Kwa ukali wa mboni za macho yangu, mbona sikuoni kipenzi? Uwepo wako kwangu umebaki ndoto, yako wapi yale mapenzi? Sikupati kwenye simu, namba yako haipatikani kila nikupigiapo. Siwezi kukulaumu kwa kujenga ukuta wa chuki kati yetu. Machozi hunidondoka kila nifikiriapo jina lako. Nimejaribu mara kadhaa kukuandikia ujumbe ili nikuelezee machache kati ya mengi yanayonisibu. Bado fundo la uchungu halijanipa bahati hiyo. Kila nishikapo simu na kuusogeza mkono wangu ili nikuandikie, machozi ya uchungu hukilowanisha kioo cha simu yangu. Leo nimechagua siku hii kukueleza ujumbe wangu. Japo machozi yananitoka, lakini kioo cha simu yangu kinayalinda maandishi yangu. Naomba nitumie neno mpenzi, ingawa sina haki wala kibali cha kukuita tena jina hilo. Naomba uniruhusu kwa leo tu. Mpenzi, muda ni hakimu wa haki. Natamani kuzirudisha siku nyuma ili niweze kuyafuta makosa yangu kwako, lakini wakati haurudi nyuma. Nahisi akili yangu ikinicheka na moyo wangu ukinidhihaki sana. Ulikuwa mwanamke uliyenipenda sana. Haukuwa na sababu yoyote ile ya kuwa na mimi isipokuwa upendo wa dhati. Pesa ningezitoa wapi mie? Mimi hohehahe wa kutupwa? Eti jina? Jina langu la ubatizo wa maji mengi pale kanisani halikuwa na nafasi yoyote ile mbele ya majina ya watu wenye fedha zao. Ati umaridadi, msulipwete na viraka walikuwa ndugu zangu kimavazi. Lakini hukuvijali vyote, ukaamua kuwa na mimi. Nakumbuka ulivyonipenda na kunithamini, hukujali lolote lile kuhusu mimi. Upendo ni zawadi ya pekee ulioamua kunipatia na kunionyesha hapa duniani. Penzi lako lilinipa furaha isiyo kifani, nami nikajihisi mwanadamu hapa duniani. Mgema akisifiwa, nilikuwa mpumbavu kwa kubweteka na upendo wako. Ghafla nikaanza kukupaka pilipili katika kipindi ambacho ulikuwa ukinipaka wanja. Nilikukosea sana, nilikudhalilisha sana, lakini upendo wako kwangu ulikuwa mkubwa kuliko maudhi yangu. Nakumbuka mara kadhaa ulimwaga machozi na kuniomba msamaha kwa makosa niliyokutendea mimi mwenyewe. Uliamini katika upendo na msamaha. Wakati si milele, uliamua kuniacha ili ulimwengu uniadhibu. Hakika ulimwengu ndiye mama, na umuhimu wa mkia wa ng'ombe huja unapokatika. Nayasema haya kukushukuru kwa upendo wako wa dhati. Naamini uliumbwa kuja kunifanya niipate maana halisi ya upendo. Lakini majuto yangu ni makubwa sana. Kiukweli nilitupa dhahabu kwa papara za kukimbilia chupa tupu. Machozi hunidondoka kila nikumbukalo jina lako. Nimejaribu kutafuta namba zako katika simu yangu ili nizifute, lakini sijaweza kuzifuta namba zako kichwani mwangu. Pombe na vilevi vimeshindwa kabisa kuziba pengo lako. Hakuna mwanamke wa aina yako, hakuna mwanamke mwenye upendo wa dhati kama wewe. Leo haupo nami. Najua kuna ukuta mrefu uliotutenganisha kihisia, lakini ukweli lazima niuseme. Nahisi kukata tamaa katika bahari ya upendo Mwenyezi Mungu alinipa wewe, ujinga ukanifanya nikukose.
Naomba nikiri kuwa bado nakupenda, ingawa naumia kuichezea bahati yangu kwako. Natamani unisikilize, natamani unipe nafasi japo ya kuyatazama machozi, lakini wakati huu sina bahati hiyo. Hakika sio kila wakati wa maisha humpata mwanadamu. Patia mwanadamu nafasi ya pili ili aweze kurekebisha makosa yake. Makosa yangu yananiadhibu na yeyote nayastahili. Majuto yamenikaba. Naomba unipe baraka, naomba unifute machozi. Nisichoweza kukipinga iwe peponi ama kuzimu. Ukweli ni kuwa nakupenda sana. Sijawahi kukudanganya kuhusu hilo, lakini nakiri kuwa nilishindwa kuuthibitisha upendo wangu kwako kwa vitendo. Mama yangu anakupenda sana, ndugu zangu wanakupenda sana, nami pia nakupenda sana. Huo ndio mwisho wa ujumbe wangu kwako. Ujumbe huu umetoka kwangu Honest. Asante, nakupenda sana.